Novemba 16 mwaka 2023, WCB Wasafi walimtambulisha rasmi D Voice kama msanii wao mpya. Ujio wa D Voice umekuwa sambamba na albamu yake ya kwanza ambayo inajulikana kama Swahili Kid yenye nyimbo 10 ikiwa na kolabo ya Diamond Platnumz ambayo ipo kwenye wimbo wa kwanza, lakini Zuchu, Mbosso pamoja na Lavalava. Sasa taarifa nzuri ni kwamba It is D Voice albamu yake ya Swahili Kid imeendelea kufanya vizuri na kuweka rekodi za kutosha kwenye mtandao wa Boomplay Tanzania, ikiwa ndiyo albamu namba moja Boomplay ya Tanzania, huku ikiwa imesikilizwa zaidi ya mara milioni 11.9. Kwenye chati za nyimbo 100 bora Tanzania, wimbo unaongoza kwenye nafasi ya kwanza ni Bam Bam ambao umemshirikisha Zuchu. D Voice ana nyimbo nane kwenye chati hiyo, huku akiwa nafasi ya kwanza kwa wasanii waliosikilizwa zaidi Tanzania kwenye mtandao wa Boomplay. Lakini wimbo wa Bam Bam ambao ni wimbo wa kumshirikisha Zuchu upo nafasi ya pili kwenye chati ya nyimbo 100 bora barani Afrika zinazosikilizwa zaidi kwenye mtandao huo wa Boomplay. Hiyo ni taarifa njema kabisa kwa msanii huyo mpya kutokea WCB kwa kuwa albamu yake inafanya vizuri zaidi na inazidi kuweka rekodi kama inavyoonyesha kwamba kwenye rekodi zake imesikilizwa mara milioni 11 kwenye mtandao wa Boomplay ya Tanzania, lakini kwenye chati za nyimbo bora za Tanzania 100 unaongoza namba moja ni wimbo wa Bam Bam ambao amefanya na Zuchu, lakini pia kwenye nyimbo 100 za bara la Afrika wimbo wa Bam Bam ambao umefanya na Zuchu unashika nafasi ya pili, huku akiwa ameingiza nyimbo nane kwenye mtandao wa Boomplay kwa nyimbo zinazosikilizwa zaidi kwa mtandao wa Boomplay wa Tanzania, tofauti na wasanii wengine, hivyo kumfanya kijana kuweka rekodi zaidi ikiwa ni muda mfupi toka alivyotambulishwa kunako lebo ya WCB Wasafi. Hivyo kijana anaweka rekodi hizo akiwa bado ndo kwanza mpya au tuseme ni mchanga. Huyo ndo D Voice.